Ongeza makofi na vigelegele.
Kwa Yesu kuzuri. Nakushangaa wewe mama, nakushangaa wewe baba, unangoja nini kuokoka? Unangoja nini kumpa Yesu maisha yako? Njoo leo, anakupenda Bwana. Hakuna kulala hapa. Peperusha bendera, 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 ya ushindi ya pepea. Peperusha bendera, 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 ya ushindi ya pepea. Hakuna kulala hapa. Hakuna Yesu.
Vigelegele, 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 vigelegele. Bendera, bendera, ushindi ya Baba.
Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Yesu ni mkate wa uzima wa milele. Maisha mazuri ni ndani ya Yesu. Maisha mazuri.
Furaha yangu ni kuwa na wewe, na tayari wajua kuwa nakupenda. Oh, Bwana nakupenda. Oh, Bwana nakupenda. Oh, Bwana nakupenda. Oh, Bwana nakupenda. Bwana nakupenda. Elishadai wangu mwanzo na mwisho. Nilalapo, niamkapo, nitembeapo, nifikiripo, uwezo wako na nguvu zako. Oh, Bwana nakupenda. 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 Bwana nakupenda. Bwana nakupenda. Bwana nakupenda Bwana. Oh, nakupenda. Oh, nakupenda. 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 Oh, nakupenda.
Naomba wakati huu sasa niache mike nimkaribishe kiongozi, atamkaribisha baba, tutaendelea na utaratibu. Karibu na Mungu akubariki.
Haleluya. Haleluya. Hebu mchapie Yesu Kristo makofi na vigelegele. Hayo makofi ni ya Samia. Hata ya Samia yatoshi. Hayo makofi ni ya Tulia. Haleluya.
Hebu mchapie tena Yesu makofi na vigelegele. Chapa makofi, chapa makofi. Haleluya. Sikia kwanza, sikia, sikia. Nikabaki hapa nikawa nafikiria kidogo kwa habari ya revelation ya mwenyekiti jana ya kwamba zimebaki siku tatu, na leo ikiwa ni siku ya kwanza kati ya hizo siku tatu, na nikafikiria kidogo ya kwamba Yesu Kristo alikufa na akafufuka ndani ya hizo siku tatu. Kwa hiyo hii siku, haleluya, haleluya.
Hebu mwangalie jirani yako, mwangalie hata jirani yako, mwambie karibu Bwana. Mwongeleshe hata kilugha tu, maana wengine sasa. Haleluya. Basi nisipoteze muda sana, nimkaribishe baba.
Ataomba kwa ajili ya neno alafu atamleta mhudumu. Amen.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, wewe mwenye rehema na neema, upendo wako ni mwingi kwetu. Tazama, umetupa wakati mzuri. Asante hata kwa ajili ya kupumzisha mvua, ili Bwana watu wako wapate nafasi ya kusikia neno lako kwa uhuru, ya kukuinua na kukuimbia kwa uhuru. Baba, asante kwa kuwa umetufanyia mambo ya ajabu kwa kupata heshima hii Baba, kutokuwa na mvua tena kwa wakati kama huu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kibali hiki ambacho umetupa. Asante kwa mhubiri, asante kwa wageni wote waliopo mahali hapa na wenyeji wote waliopo mahali hapa. Mungu wa mbingu na nchi, wajua mioyo yetu, naomba tuhudumie kila mmoja sawa sawa na mapenzi yako. Ninaomba haya katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Amen. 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 Wapendwa katika Bwana, nisikie kabisa kwamba wakati huu Mungu anaenda kusema na moyo wako.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha sana kusimama mbele yenu. Bwana ana kusudi ya mji huu. Haleluya. Asante baba mchungaji. Bwana amekupenda, ndio maana hata leo unaishi, ndio maana hata leo uko mahali hapa. Haleluya. Ambaye yeye ni tishio la uzinzi, ndiyo huyo tu anayejibu maombi yetu, anayejibu maombi yetu, anayeponya shida zetu, matatizo ulionayo, homa ulionayo, Bwana anajibu. Ndio maana anasema leo rejea kwake ili yeye apate kuyatawala maisha yako. Yeye ndiye anayeishi milele peke yake, yeye ndiye mwenye kukufungulia, yeye ndiye mwenye kuonyesha tumaini. Yuko mmoja tu ambaye ni Yesu, anajua haja yako, anajua tatizo lako, anajua unataka nini, anajua kilio chako ni nini. Lakini leo tumemleta huyo Yesu ambaye anatakiwa kuogopwa na watu wa Uyole, anatakiwa kuogopwa peke yake. Viwete walitembea, wagonjwa walipona, wafu walifufuka. Huyo tu ndiye anayestahili kuogopwa, huyo tu ndiye anayestahili kuinuliwa, maana peke yake ndiye anatisha, maana peke yake ndiye jibu, maana peke yake atakufungua, ambaye huyo atakupa uhai, ambaye huyo atatuliza kilio chako. Haleluya, haleluya! Ndiyo huyo tunayemtangaza, ndio huyo tunayemtangaza, ndio huyo tunamleta leo hapa, kwamba huyo ndiye tumaini la pekee, kwamba huyo ndiyo jibu la pekee ambaye amebaki. Hatuna mwingine ila mfalme wa falme, ambaye huyo mbingu zinatii, ambaye huyo falme zote zinatii. Hakuna mwingine, yeye ana uwezo wa kutiisha kila jambo. Ndio maana leo hii ninawaambia makutano mahali hapa, mumpokee huyo Yesu, muache awe Bwana maisha yenu, atawakomboa, ataweka huru, maana peke yake ndiyo jibu la pekee, maana peke yake amekuona wewe wa thamani. Ndio maana anasema njooni kwangu ninyi mwenye kulemewa na mizigo, yeye atawapumzisha, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Hauwezi kuteseka, hauwezi ukalia. Ukiwa ndani ya Yesu utakuwa na amani, ukiwa ndani ya Yesu utapokea uzima. Huyu ndio Yesu, huyu ndio uzuri wa Yesu, huyu ndio mfalme wa falme, mwenye kutiisha falme zote. Mamlaka zote hazina uwezo mbele yake, bali ni Yesu tu anayetawala. Ukimpokea huyu Yesu, anakuwa ni jibu, anakuwa ni msaada wa karibu, maana anasema nipo karibu hata kuliko mavazi hayo uliyovaa. Ni kwa nini sasa usimchukue huyu Yesu, usimpokee huyu Yesu ambaye ndio jibu lako, ambaye ndio uhai wako, ambaye ndio tumaini lako? Ndio siku ya leo tunasema ya kwamba wewe mwenye kusikia.
Yeye pekee ndiye tumaini, yeye pekee ndiyo jibu. Leo hii inakwambia mtu wa Uyole, mpokee huyu Yesu, mpokee huyu Yesu, acha kulia. Tazama, ni fahari gani hiyo kuwa mtoto wa Mungu, ni fahari gani kuwa mtoto wa mfalme, yeye ambaye alituchagua, yeye ambaye ametupa thamani katika ulimwengu huu. Yeye nakwambia mpokee leo, mpokee leo, mpokee leo, mpokee leo. Haleluya. Yesu anaweza. Yesu ana mamlaka. Yesu ana nguvu. Yesu anatawala. Yesu anaangusha ngome zote na falme zote, hazina uwezo mbele ya jina la Yesu, hazina nguvu mbele ya jina la Yesu. Ndio maana leo tumekuja mahali hapa na ujasiri wote, kwa maana huyu Yesu tuliyembeba ana nguvu, ana mamlaka. Ndio maana tuko mahali hapa. Wewe ambaye utaweka kiburi mbele ya sauti hii, ninakwambia huyo Yesu, ipo siku utaitafuta sauti hii usiione, utatafuta uokoke, haitawezekana. Lakini leo hii tumemleta Yesu. Ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kumpokea huyu. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, usiseme kesho, usiseme kesho, usiseme labda sitaolewa, usiseme labda sitapata kazi, usiseme labda nitafilisika, usiseme labda nitabaki peke yangu, lakini Yesu atakusaidia, lakini Yesu atakuinua, lakini Yesu atakupigania, lakini Yesu atakuangazia. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, usibaki hivyo. Ni hasara hii, nakwambia ni hasara hii. Huu ni wakati sasa wa kubadilika, sio wakati wa kung'ang'ania dunia, sio wakati wa kutaka mambo ya dunia. Hilo ni giza, unapotea, unaingia kwenye lango la kuzimu ambako huko ndiko kwenye kuteseka. Utahitaji kuponywa, utahitaji kufunguliwa, utahitaji uzima. Haitawezekana, bali siku zote utapoteza mali tu, utapoteza mali tu, mpaka mwisho wa siku unabaki maskini, unabaki peke yako. Nini hiyo? Umeingia kwenye giza kwa sababu umeoa.
Yesu, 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 Yesu.
Haleluya, makutano. Amen. Yeye ni nuru ya ulimwengu, na wampokeao hawatoenda gizani, hawatopotea. Ndio maana leo hii watu
Ndani ya maisha yako hautaumbishwa na magonjwa. Ukitupale. Halo? Mwambie unataka ingine tena. Unataka ingine tena.
Unataka ingine tena?
Halo? Tikisa kwanza jirani yako huyo.
Au nipe hii.
Halo? Halo?
Nipe hii.
Yes.
Leo nikiwa shule ya Mponja.
Yes.
Mtoto mmoja akaja akaniambia, mtumishi, tumbo langu linauma.
Yes. Ndio. Ndio.
Nasikia inatokota.
Ndio.
Nikamwambia imekuanza lini?
Ndio.
Ananiambia niko nayo tu ni siku nyingi.
Ndio.
Nyumbani anajua ni mgonjwa.
Ndio.
Nikamwambia kwa jina la Yesu, fumba macho nikuombee. Nikaweka mkono juu yake.
Ndio.
Nikamwambia vipi?
Ndio.
Michango inauma?
Ndio.
Akasema hapana.
Ndio.
Tunalo jina la kukupa wewe. Jioni ya leo tunalo jina la kukupa wewe. Uzima tunao. Haleluya.
Sikia wewe. Watatu tukaonekana vijana vidogo vidogo, tukaambiwa sasa nyinyi wenzenu walikuja hapa gari ikawaka moto from nowhere, sasa nyinyi si mtakufa kabisa. Mimi nikawacheki nikasema, wangejua aliyoko ndani yangu ni nani wasingesema hayo maneno. Halo, sikia, baada ya hapo akaletwa mama mmoja aliyekuwa amepoza tangu mwaka 2013.
Ikatokea stroke from nowhere, akapoza. Baada ya hapo akaja kwenye mkutano. Nilipomwangalia nikasema huyu ameshapona. Tukafanya maombi. Baada ya kufanya maombi tukamwambia haya sasa anza kutembea mwenyewe. Hapo hapo muda ule ule akaanza kutembea, kupoza kwake kukachia. Halo. Kumbe tunapolitaja ili jina kuna uweza ndani yake. Tunapolitaja ili jina linafungua. Tunapolitaja ili jina linaponya. Ndio maana anasema nayo nuru ikishang'aa giza inaachia. Giza ni nini? Giza ni magonjwa. Giza ni nini? Giza ni tumbo kuuma. Giza ni nini? Giza ni kuumwa mara kwa mara pasipo sababu yoyote. Haleluya! Ukishaliamini hili jina, Yesu Kristo anafanya makao juu ya maisha. Simama juu, simama juu, simama juu. Injili sio vita. Hebu sogeni hapa mbele, sogeni mbele, sogeni mbele. Njooni mbele. Njooni mbele wote, sogea mbele. Weka madrams bwana, wewe mbele kabisa mbele. Sogea wote mbele, sogea mbele. Sogea watu wote mbele. Haya. Kwa nini tusifurahie jina? Kabisa kwa kulifurahia hili jina. Sogea mbele watu wote. Sogeni, tunasubiria mlioko ukutani kule. Tofauti kwa sababu tunalienjoy hili jina. Haya.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Tunasubiria mama zangu kule.
Ale Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Sogeni, sogeni, yani una enjoy kabisa kwa kurelax.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Ale Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Ale Yesu.
Ukiliamini kuna kautamu kake, na kautamu hako ukaoni sehemu nyingine baada ya kuliamini, baada ya kukubali kumpokea yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukikubali tu, Yesu anakuweka huru.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Rafiki yako anaweza kukuambia maneno fulani ya kukutia moyo. Ndugu yako anaweza kukuambia maneno fulani ya kukufariji au ya kukusaidia, lakini mwisho wa siku anakuacha njiani. Lakini kuna mwanaume mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo. Ukisha kumwamini hatakuacha, hatakuacha. Ukishamwamini hatakuacha. Ukishamwamini hatakuacha kwenye changamoto yako. Huwezi jua ya maisha. Asante Yesu. Asante. Hapo hapo ulipo, ukiwa umenyosha mkono wako, sogea mbele kabisa, sogea mbele, njoo mbele. Njoo mbele. Lagada, unasema mimi nataka nipokee Yesu Kristo. Njoo mbele kwa ujasiri kabisa. Kwa ujasiri kabisa. Kwa ujasiri kabisa. Ratata lagadesh. Asante Yesu. Pigia makofi kwa ajili ya watu hawa. Pigia Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Watoto nao mwapange vizuri. Na Biblia inasema acheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Jina la Yesu Kristo, kila
Baba, asante kwa watu hawa jioni leo. Nisikilizeni. Au waingizeni ndani, lakini after hapo msitoke, msitoke mliokuja hapa mbele, msitoke. Msitoke. Naomba hapa waje wote na watoto pamoja na hao watu wazima waje hapa hivi, waje hapa hivi. Joini hapa hivi, joini hapa.
Kwa hao wenye daftari, njoeni taratibu, njoeni taratibu. Wote wapelekeni, wote wapelekeni, wote wapelekeni. Shantaba.
Siku ya kesho tunaendelea na mkutano wetu. Naomba wanachuo wote tukimaliza hapa tunaingia ndani. Amina. Ngoja nimshukuru Mungu. Hapo wanachuo tutakuwa tukiingia ndani. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunalinua jina lako Mungu ambaye ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya siku jina lako, maana wewe ni Mungu ambaye unatenda, ni Mungu ambaye Baba unafanya. Tazama Yesu, tumekuwepo katika siku ya leo na siku ya kesho, tunazihitaji nguvu zako zikatamalaki na kufunika, na ukuu wako ukajizidishe, na nguvu zako zikajizidishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ufalme wako.
Baba, mfungue shetani, achilia uzima awe salama Bwana, na
Rabadash. Jakata. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
gusa sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Baba,
Muda huu kama una changamoto yoyote inayokusumbua, njoo mbele hapa. Yoyote unaijua mwenyewe, njoo mbele hapa tufanye maombi. Njoo mbele. Njoo mbele. Njoo mbele. Shapa, nepe. Usibaki na changamoto yako. Yaani usibaki na changamoto. Yaani iwe madeni iwe nini. Usibaki, njoo. Yaani iwe nini? Uwe hujawahi pata mtoto uwe nini? Njoo, sogea mbele.
Bwana,
Ninatamka uzima. Ninatamka uzima juu ya maisha yangu.
juu ya maisha,
Ninatamka uzima juu ya maisha yangu.
juu ya maisha,
Kila aina ya giza, kila aina ya giza juu ya maisha yangu, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sala katash. Jetete.
Baba mwenye uweza na nguvu, Bwana Baba ulio watumishi wako sasa,
Kwa sababu dakika hii na muda huu na sekunde hii unaenda kuwafungua hawa watu.
Rakata yapas kalabaradesh yapa raka yakata rapa shalabaradesh.
ukawafungue uzima, kwa Yesu uzima ndani yao, uzima kwa jina la Yesu.
Ninaachilia uzima aina ya nguvu za giza, kila aina ya giza, hey giza, hey giza, hey giza, rapa yete Mungu raka, achia watu hao, achia watu hao, achia watu hao, achia, achia, rapa yaka, hey, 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 yaka rabara, achia watu hao, achia watu hao.
Sikia, kama yuko mama mtoto ana shida ya mifupa, ana shida ya mifupa, sogea mahali hapa, sogea mahali hapa, sogea mahali hapa.
Umeshapona. Umeshapona. Jaribu kulima. Jaribu tu hata. Pisheni.
Mwachie uwanja alime, mwachie uwanja alime.
Fungua. Heri ya masaka barakatu.
Mwachie uwanja apige jembe.
Mwachie waja, piga hata jembe mbili.
Jembe alimtupi mkulima, acha apige jembe. Mama njoo kwanza, njoo kwanza mama.
Inatosha.
Ashanogewa tayari.
Asha inatosha.
Ashanogewa. Mama njoo, njoo, njoo kwanza, njoo. Njoo kwanza, njoo, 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 njoo. Hebu mpandishe juu, mwambie aje juu, aje juu.
Pandisha
Njoo juu, njoo juu. Njoo juu.
Kama wewe ni mgonjwa na una mtoto nyumbani ni mgonjwa, karibu hapa mbele.
Njoo juu, njoo juu.
Njoo.
Shaka.
Sogea hapa mbele. Nguvu za Mungu ziko mahali kote na Mungu anapita.
Shaka. Ngoja, umesema jembe ulikuwa huwezi kulima, ilikuwa kwaje? Ongeza mic bwana, ongeza mic.
Saa hizi kulima kwa kweli ilikuwa ni shida kabisa.
Yaani ulikuwa huwezi kulima ndani ya miaka mingapi?
Kwenye miaka 2.
Miaka miwili hujawahi shika jembe. Ehe, baada ya maombi sasa hivi unajisikiaje?
Nashukuru na kupona.
Yaani ngoja kwanza usiseme nani. Yaani eleza watu wajue. Usiwatie moyo watu, unajisikiaje sasa hivi?
Najisikia nafuu.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hata umwa tena, kisukari tumeshakikomesha sekunde hii. Kuanzia sasa ni